Ni Celeb Africa TV. Moja kati ya stori kubwa ambayo imeleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msanii Alikiba, ambapo siku hii ya leo ameweka wazi kuhusiana na story ambayo wengi tulikuwa tunaisikia, ambapo tunafahamu kwamba msanii Alikiba ameachia rasmi albamu yake ya Only One King, ambapo aliitambulisha kwa kuifanyia listening party na wasanii wengi sana walihudhuria katika listening party hiyo, akiwemo Pato Ranking, tulimuona Shilole pamoja na wasanii wengi akiwemo Abdukiba and stuff like that. Lakini siku hii ya leo msanii Alikiba ameweka wazi kuhusiana na siku hiyo ya usikilizwaji wa albamu yake mpya itwayo Only One King, ambapo amesema kuwa hakumwalika msanii Shilole ila alishtukia yuko pale ukumbini. Lakini Alikiba ametoa sababu ya kutomwalika Shilole kuwa hana mazoea naye, hivyo isingekuwa rahisi kumkumbuka na kumpa mwaliko. Lakini kulikuwa kuna maneno mengi hasa kwa upande wa Esha Buheti pamoja na Shilole. Lakini kwa upande wa Esha, msanii Alikiba amesema kwamba ni mtu wake wa karibu na familia, hivyo ni rahisi kumkumbuka. Na alieleza kwenye kipindi cha XXL cha Clouds FM siku hii ya leo. Lakini haya yote yanajiri baada ya kumalizika kwa tukio lile la listening party ambayo yaliibuka maneno mengi baina ya Shilole pamoja na Esha Buheti ambao wanatajwa kuwa na tofauti zao za muda mrefu. Twende ukasikie msanii Alikiba ambacho amekizungumza leo kupitia XXL ya Clouds FM.
Watu wengi wameitikia, jambo linaenda vizuri, na listening party ilitakiwa watu wasikilize, lakini imekuwa kama tuna party sasa, tuna club, yani watu wana enjoy wana nini, japokuwa kuwa na pombe pale, lakini kiukweli watu walikuwa na vibe, unakumbuka mwenyewe.
Mm. Mm. Vibe. Mm.
Kwa mimi ile furaha yangu na kwamba jambo linakwenda vizuri, siwezi kukumbuka kila mtu, umeelewa? Nilitakiwa kukumbuka maproducers wangu wengine ambao walitengeneza nyimbo pale pale, nilimsahau.
Mm.
Kuna mtu wangu wa kazi anatoka Pastor, huyo mtu wa social media huyo.
Mm. Kapasta.
Huyo anafanya kazi kubwa sana katika timu yangu.
Mm.
Nikamsahau.
Bwana.
Nikasahau tena hata kutoa credits kwa meneja wangu. Yaani Millard alivyozungumza kuhusu Aiden, nilijisahau kutokana na ile nilivyokuwa na furaha pale.
Mm. Yeah.
Meneja wangu ambaye niko naye kila sehemu, nikikata kona
Mm.
All right.
yupo, umeelewa?
So, it's okay.
Mm.
It's okay.
Mm.
So alafu sasa anakuja mtu anasema mimi sijamtaja kwa sababu gani?
Madam Macha ndo anatoa leo, najua ile alikuwa hajazungumza. Mm.
Sio kila mtu nimemwalika pale. Wengine wana uhusiano na managers, wengine wana uhusiano na watu wangu wa picha, wengine wana mahusiano na watu wangu wa kazi.
Yeah.
Kwa hiyo mtu wangu wa kazi anapewa ofa ya kumwalika mtu wake. Kama kuna mtu ana kisasi naye, ana bifu naye, alialikwa, umeelewa? Mimi sikumwalika huyo mtu.
Mm.
Eh?
Mm.
Nakumbuka Shilole kuna kitu alisema kwamba yeye sijui nini na nini. Mimi sijamwalika Shilole.
Mm.
Na imetokea issue kama wanasema kwamba sijui issue ya chakula na nini.
Yes.
Shilole mimi sijamwalika, mimi nimestukia tu Shilole yuko pale.
Yuko pale. Oh.
Umeelewa?
Mm.
Support.
Kwa yani na nisingeweza kumkumbuka Shilole abadan. Nakwambia ukweli kwa sababu hatuna mazoea na Shilole.
Nice.
Esha namkumbuka.
Yes.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hivyo ya msingi ni kwamba vitu vilivyotokea pale, labda alitoka akajazwa maneno na vitu kama hivyo, lakini vile vile pia hamu yake ni kuona kwamba namtaja.
Mm.
Mimi nimeghafilika. Nitafanyaje?
Bwana.
Na kweli.
Sasa
Na niliona uliomba radhi, eh?
Yes.
Alikuja baadaye akamuomba radhi.
Yeah. Kwa hiyo niliona kitendo cha kistaarabu.
au ni kweli kabisa, lakini nataka nimwalike Alikiba siku kwa shishi pale, anapika msosi mzuri sana.
Na okay.
We.
Ha, sema siwezi kumkumbuka Shilole abadan.
Oya.
Hapo dada alikuwa amepanic, moyo unadunda kichizi.
Ni kweli siwezi kumkumbuka kwa sababu we are not close.
Why?
Hatuko karibu.
Na wako close sana.
Yaani nisingeweza kumkumbuka Shilole.
Mm.
Yaani hata unilazimisheje.
Haya, let's move on, au sio?
Official Mariam ambaye na make sure na kupazia trending stories zote ambazo zinakuwa zimemake headline kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ndani na nje ya Tanzania. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.